Welcome back. As the world celebrates World Kiswahili Day this Monday, the 7th of July, Kiswahili language has carved a niche in fostering regional integration, cultural identity, and socio-economic development.
The theme of the World Kiswahili Language Day 2025 is Kiswahili Inclusive Education and Sustainable Development.
Jelly Saladi has that story.
World Kiswahili Language Day is celebrated every July 7th each year. According to the United Nations, Kiswahili is one of the world's most widely spoken languages with over 200 million speakers. It is also the most spoken language in sub-Saharan Africa. This year's theme is Inclusive Education and Sustainable Development. Samson Nzioka is the officer in charge of the country's curriculum at the Kenya Institute of Curriculum Development.
Kiswahili ni mojawapo ya yale masomo ya lazima katika shule ya shule kuu ama shule ya senior. Kwa hivyo kwa njia hiyo sisi kama taasisi tuna imani ya kwamba tunalenga hasa kuhakikisha kwamba Kiswahili kimechukua nafasi yake.
Wallah bin Wallah, an author and a well-known Kiswahili language scholar, says the expansion and use of Kiswahili language has been necessitated by the need to have one common language.
Ugomvi mara nyingi sana ukilinganisha na mataifa mengine kwa sababu ya kukosa lugha moja thabiti, imara, muhimu ya kutuunganisha sisi sote.
Through the use of Kiswahili language, citizens from different countries have managed to carry out trade efficiently as there has been common understanding. This is Busia, a town along the Kenya-Uganda border. Residents here have embraced the use of Kiswahili as a medium of communication.
Kiswahili imesaidia kwa biashara kwa sababu hata soko yenye iko karibu na mimi hapa saizi, Mganda wa hapa anajua lugha ya pesa.
I'm learning Kiswahili because Kiswahili is a language in Kenya or in Busia, Kenya, which unites all people.
Now, how often do people speak Kiswahili language?
I prefer Kiswahili more than even English. So I think na embrace so much.
Kila siku kuanzia asubuhi hadi jioni. Sidhani kama naweza acha kuzungumza Kiswahili pale nyumbani.
Hezron Mogambi is a lecturer at the University of Nairobi. Mogambi feels that more has to be done to ensure that Kiswahili language becomes the most pivotal language worldwide.
Wengi zaidi wanaendelea kutambua kwamba hii ni lugha yetu, ina uhusiano mkubwa na utamaduni wetu, na kwa hivyo tuipende kama tunavyopenda lugha zetu za kienyeji. Kwa hiyo Kiswahili kina nafasi kubwa, ikikubaliwa hivyo, kuchangia katika mshikamano na amani nchini Kenya.
Kiswahili is more than a language. It is a vessel of African identity, unity, and culture. Swahili is not just any other language. It is a royal language. It is a sweet language, just as sweet as honey. Let's all embrace the use of Kiswahili. Let's all love Kiswahili. And through that, Kiswahili is going to grow worldwide. Jelis Aladi for KBC Channel 1.